Zetu. Sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa ya uavyaji mimba salama zimefanyika huko kaunti ya Nakuru na kuwahusisha wazee wa jamii tofauti tofauti kuangazia jinsi mila na desturi za Kiafrika zilikabiliana na mimba za mapema au za watu wa jamii moja. Kikao hicho kilichokongamana chini ya mashirika ya kijamii yanayoangazia masuala ya afya ya uzazi, ambako wazee wa jamii walitoa wosia wao kuhusu mila na desturi mbalimbali zilivyotumika kabiliana na changamoto za kunajisiwa kwa wasichana na hata watoto waliozaliwa kutokana na jamaa zao. Zaidi ya wasichana na kina mama 5,000 hufariki kila mwaka kutokana na changamoto za uzazi kama vile uavyaji mimba nje ya vituo vya afya.
Ambazo zina practice mila ambazo zimepitwa na muda. Hizo zinaharibu watoto wetu wasichana kwanza, kwa sababu first of all hawa wasichana wanakeketwa, tena wanaenda wanapewa maneno ambayo si ya muhimu. Hizo culture lazima zikwishe.
That we need to make sure that our women are safe. When they are pregnant, they are safe. When they are delivering, they are safe. When they are becoming pregnant, they are safe. And as elders who are behind me, we are not running away from our cultures. We are just saying, as the cultures that we've been having, it is a contributing factor towards having a valued family.
Ideally, just seeing how we can use culture as an enabler to health, reproductive health, and just partnering, because indeed safe and legal abortion is enshrined in the Constitution, and we should work together with the cultural leaders to then progress on that.
Naibu.